Nasikia vizuri, nasikia niko blessed. Lakini pia inaonyesha tunawapenda. Inaonyesha that Kenya, we love Tanzania.
Sure.
We show the love through the music. Na pia mi nimefeel love sana from Tanzania. So wasanii Kenya imeni hold down for many years. Na pia Tanzania imeni hold down for many years. Na feel so privileged kukuwa kwa hii position ya kupendwa in a country like Tanzania, in a country like Kenya. Hizo ni amazing things. Hata mimi mwenyewe nikiwa msanii nikichipuka, yani hizi ndio siku nilikuwa naombea. Hizi ndio siku nilikuwa naota, yani ni siku moja nitakuwa msanii. Imagine ndio hizi. Nimekaa hapa na microphone, kuna makamera.
Naishi ndoto yako.
Ndio hii hapa basi, ndio hii hapa saa hii.
Okay, wakati nakuja kufanya interview niliwasiliana na mtu kutoka Kenya akataka kukuuliza haya maswali na nitaomba nikuulize kwa niaba yake. Swali la kwanza aliuliza, what's been the biggest challenge in your music career so far?